Habari za ulimwengu. Kabul. Wanawake wazuiliwa kuingia chuo cha Kabul mpaka utaratibu mpya uwekwe. Hao ni wanawake wazuiliwa kwenda chuoni mpaka utaratibu mpya utakapowekwa. Wanachuo na wanahidhiri wa kike wamekatazwa kuingia katika chuo kikuu cha Kabul kutokana na utekelezaji wa sheria za Kiislamu na kutakiwa kusubiri mpaka utakapowekwa utaratibu wa kuruhusu wanawake. Mkuu mpya wa chuo hicho aliyeteuliwa na Taliban amesema maadamu mazingira halisi ya Kiislamu hayajatolewa kwa wote, wanawake hawataruhusiwa kuja vyuo vikuu au kufanya kazi. Tuelekee nchini Tanzania. Rais Samia asema chanjo inapunguza vifo na makali ya coronavirus. Rais Samia Suluhu Hassan amewataka viongozi wa dini kutoa elimu kwa waumini juu ya umuhimu wa kupata chanjo ya UV19 pamoja na kushiriki katika sensa inayotarajiwa kuanza mwaka 2022. Amefafanua ukweli ni kwamba chanjo zinapunguza vifo, lakini pia inapunguza makali ya maumivu ya ugonjwa wa korona. Wale ambao hawajawahi kupata maumivu ya lile gonjwa hamuwezi kuelewa, lakini wale ambao yameshawafika wanaelewa. Amesema tumesema sio lazima kuchanja, lakini wengi hawajui akichanja anapata nini, asipofanya hivyo anakosa nini. Vile vile Rais Samia Suluhu amesema mnaponyima wanawake haki zao maendeleo yatakuja lini? Akiwa kwenye maadhimisho ya miaka 50 ya kongamano la wachungaji na maaskofu wa kanisa la Anglikana Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan ametaka jamii kuacha kunyanyasa wanawake na kuwaona wana hadhi ndogo kuliko wanaume. Rais Samia amesema wanawake ni zaidi ya 50% kwenye nchi hii, mkituacha nyuma nchi itaendelea lini? Na malengo kimataifa yanatuambia mtu asiachwe nyuma. Mnapowaangusha wanawake, mkawanyima haki zao, mkawanyang'anya ardhi zao, maendeleo yatakuja lini? Vile vile ameongeza kwamba akisema, mimi nabeba mimba najifungua, wewe huwezi. Mungu amenipa heshima ya kuleta viumbe wengi duniani. Unachokifanya mwanaume ni kunichangia tu mbegu yako, mengine yote nafanya mwenyewe. Ndio maana makabila mengine mtoto ni wa mama. Tuelekee nchini Marekani. R. Kelly akutwa na hatia ya kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto. Mwimbaji wa Marekani Robert Kelly amekutwa na hatia ya kutumia umaarufu wake kuwanyanyasa kingono wanawake na watoto wa miaka zaidi ya 20. Imebainika kuwa kuwasafirisha wanawake kati ya majimbo tofauti ya Marekani na kuandaa filamu ya pornografia ya watoto. Pia mwanamke mmoja amesema alifungwa kisha kupatiwa dawa za kulevya na kubakwa. Nyaraka za kisheria pia zilifichua mateso kiakili aliyowafanyia, ikiwemo kuwaruhusu kula au kwenda msalani bila ruhusa yake. Hukumu itatolewa Mei 4 mwaka 2020. Na Simiyu. Mapokeo ya chanjo ya COVID-19 siyo mazuri. Mganga mkuu wa mkoa Dr. Boniface Marwa amesema mkoa huo haufanyi vizuri katika mapokeo ya chanjo licha ya maambukizi na vifo vya wagonjwa kuwepo. Dr. Marwa amesema sababu zinazopelekea mwamko mdogo wa wananchi ni pamoja na sababu za kijamii na elimu ya chanjo kutowafikia watu wengi. Amewataka wananchi wanaougua kufika kwa haraka kwenye vituo vya afya ili kupata matibabu pamoja na serikali kupata takwimu za hali ya tatizo jinsi lilivyo. Katika tiba, kampuni ya Peaceville kufanya majaribio dawa ya COVID-19.
Kampuni ya Pfizer itafanya majaribio ya dawa ambayo itawalinda wanaoishi na wenye maambukizi ya virusi vya korona. Yatahusisha watu 2660 wenye afya nzuri ambao wameishi nyumba moja na waliowahi kupata korona. Pia itafanya majaribio kwa watu ambao walipata maambukizi ingawa hawakuonyesha dalili zozote. Tuelekee nchini Nigeria. Wanafunzi 10 waliotekwa nyara waachiwa baada ya fedha kulipwa. Nigeria, wanafunzi 10 waliotekwa waachiwa baada ya fedha kulipwa. Wanafunzi hao 10 wa shule ya Bethel iliyopo jimbo la Kaduna wameachiwa huru Julai 5 mwaka 2021. Wanafunzi 121 wa shule hiyo walitekwa na wamekuwa wakiachiwa kwa mafungu. Hadi sasa wanafunzi 110 wameachiwa na wengine 11 wanaendelea kushikiliwa. Utekaji nyara umekuwa ukiongezeka nchini Nigeria huku watekaji wakidai kulipwa fedha. Rwanda, serikali yatoa chanjo kwa 10% ya wakazi wote. Rwanda yatoa chanjo kwa 10% ya wananchi. Rwanda imesifiwa kufikia lengo la kuchanja walau 10% ya watu wake na imeondolewa katika orodha nyekundu ya kuingia nchi za Ulaya. Taifa hilo limepokea dozi milioni 3.4 za chanjo na kuanzia mwezi Agasti hadi Septemba 24 watu milioni 4,066,966 walipatiwa chanjo kamili huku wengine milioni 2,203,038 kupata dozi moja. Kituo cha kuzuia na kudhibiti magonjwa CDC Afrika kimesema hadi sasa bara hilo limetoa chanjo kwa 4.06%. Nchi zinazoongoza kutoa chanjo ni Morocco, Afrika Kusini, Algeria na Tunisia. Na hapo chini ya simu yako ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza hicho kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa za habari ikiwepo asubuhi na mapema mubashara. Unaweza kukuletea vichwa vya habari vya magazeti katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 9, tarehe 28 mwezi wa 9 mwaka ni 2021. Basi nakutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.